Watapatikana. So najua kuna viongozi wengine wanachochea, kuna viongozi wananunua bunduki, kuna viongozi wakishika microphone mambo wanaongea ni tofauti na mambo wanafanya usiku ni tofauti. Na hiyo tutaenda tuseme ndio ikome, kwa sababu hauwezi pata umaarifa kwa watu kuuana. Mimi kama kiongozi, kununua bunduki ni kuongeza uhalifu, ni kuchochea wananchi, na unatafuta umaarufu ili atuchaguliwe tena, ili ufanye chochote ile ingine yote, lakini usinunue bunduki kulia watu wako. Na hiyo maneno iko hapa. Na nataka sana nishukuru rafiki yangu Kamket kwa sababu wakati tuliongea mambo ya usalama, naye akakuja chini na akakuja tukareason pamoja, na ninajua ile kazi anafanya pale. Tushirikiane sisi wote ili hiyo uhalifu iishe. Ile hasara tumepata, hawa watu wameua father pale, hawajui father anatoka wapi, hawajui father, yani kwa sababu tu ya ile akili yako kidogo na ile uhalifu imekuwa kwa mwili yako, unapiga risasi father. Hiyo ni uchokozi kubwa sana kwanza kwa serikali.
Tieme age kotiem ko